Sawa sawa.
Yeah.
Umefika hapa umekutana na watu wengi sana leo, ukashangaa kwa mara ya kwanza umekutana na watu wengi hivi kuliko ndo kama vile unavyosema sura nyingine hujaziona zaidi ya miaka kadhaa, wengine una miezi kadhaa pia hujaonana nao. Swali kubwa sana ambalo tunajiuliza hapa humu ndani kwamba mwamba ni nani? Wote hapa tupo katika kumsubiri mwamba ni nani, anakuja na nini? Na mimi pia swali hili nalielekeza kwako. Hivi ukisikia mwamba, ukiambiwa mwamba, kwako tafsiri ya haraka haraka, mama yetu inakuja tafsiri ni mwamba ni nani?
Mimi kwa haraka haraka ukiniuliza mwamba, hata kama ni katikati ya usiku, nitakwambia mwamba ni mtu au kama ni kitu ni mtu ambaye hatikisiki. Yaani ni mtu ambaye ana ujasiri. Nitakwambia ni mtu mwenye nguvu. Nitakwambia ni mtu mwenye maamuzi au mamlaka. Lakini nitakwambia ni mtu anayejitambua, maana ili uwe mwamba lazima uwe unajitambua. Lakini unahitaji qualities zingine, yani sifa nyingine za ziada za kuwa mwamba. Je, unajali? Maana unaweza kuwa mwamba, usipojali ule mwamba utayumba kidogo. Je, unajali? Je, ukoje? Je, kiroho pia uko namna gani? Je, ni mwamba wapi na wapi? Je, pande zote unafiti kuwa mwamba? Lakini pia kwenye masuala tu ya kijamii, mwamba lazima aonyeshe yeye ni mwamba upande gani. Kwa hiyo hapo kwa kifupi naweza kusema mwamba anakuwa na sifa kama hizo. Lakini kwa kifupi ni mtu ambaye ni jasiri, mwenye nguvu, ambaye anakuwa tofauti na wengine.
Nafanya chochote.